Football journey yangu nadhania nimetoka mbali, nimegrow mtaa Ruiru. Hapo nipo naweza sema ball yangu imeanzia hapo nikiwa mtoi. Kaingia primo bado Ruiru. After hapo nikajoin high school, nikajoin Chania Boys. Hapo ndipo naweza sema saa zi ball azina yani kiball ni hapo at least kulikuwa na hizo competition za maprovi ma national. After hapo ndo nikakuwa spotted na Thika United. Hapo ndipo nikaingia ligi after kumaliza shule na journey yangu ikaanzia hapo ya ball. Nickname yangu tu ni moja, Kachi. Mtaa ukipata ule mtu anaitwa Kachi, huyo ni mtu nimegrow naye nikiwa mtaa. Kuna wenye wanaita Kahata but Kachi hiyo ilitoka na kuna uncle yangu anaitwa kama mimi, Francis Kahata. Nimenemiwa yeye. So yeye alikuwa watu wa Kadho, so alikuwa anaitwa Kasisi. Sasa Kasisi as in mtaa hiyo kuita mtu Kasi haiwezi, sasa akawa anaita Kachi. So jina Kachi ilianzia hapo na hiyo ndio jina yangu ya mtaa. Kuongelea ball ya Kenya nimeanza na Thika na naheshimu sana Thika, ndio imekuwa kama mama yangu, baba yangu. Hiyo ndio timu as in wamenipa hiyo scholarship ya miaka 4 nikawa join, nikakuwa nao na bado nimeweza kutravel nje, amekuwa wakinipeleka South Africa, nimeenda Italy, bado na program ya Thika. So nasema Thika as in ni team imekuwa poa, journey yangu imeanzia hapo kwa mambo na KPL. After hapo nikajoin Gor after kutoka nje. Nadhani ya Gor hapo ukiangalia ball ya Kenya kuna zile timu ukiongelea ball ya Kenya obviously lazima utaje timu kama Gor. Ni timu kubwa, ni timu imekuwa ikichukua ligi. So mi kurudi nikaona pia ni poa niingie kwa hiyo challenge ni poa pia nikishinda hiyo trophy. Kaingia Gor, nadhani ya journey yangu imekuwa poa nikiwa Gor. Kukua Gor hiyo 3 season kushinda hiyo trophy back to back si kazi rahisi, na bado kucheza game za CAF. Nadhani nashukuru hiyo time nimekuwa Gor juu nime have win trophies nikiwa nao na nime have kuwa na time poa nikiwa hapo Gor Mahia. Ukiwa Gor pale lazima kitu ya kwanza mind yako lazima uiset yani ile mind ya kuwa champion. Juu as in ile ni team yenye hawaangalii kitu kingine. Na kuwa champion hiyo ni kumaanisha lazima pia as in mind yako as in ujue uiset bado kucheza hizi game za CAF. Ni game kubwa na una gain experience kubwa sana juu hizo ni team kubwa huko nje, ni East Africa, pia bado kuna timu za East Africa. So nasema inatusaidia sana, ndio maana unaona ni ngumu sana pale ligi ya Kenya as in timu ingine as in nichukue time kuja kuchukua ligi. Ukipata ile experience unapata pale nje as in ama player wa Gor, ile experience unapata pale nje mnaleta kwa ligi inakuwa rahisi, as in mnafanya ligi inakuwa rahisi. Na inatusaidia pia si wachezaji juu as inafanya yani una grow kiball. Yani unapata hadi kutoka hiyo timu ende timu ya nje unapata haikuchukui time yani kuadapt yani football ya nje juu unapata hizo ni timu umekuwa ukicheza nazo, yani umepata na watu tofauti. Kitu ya kwanza nikiongelea mambo ya Afcon, kwanza nashukuru Mungu sana as in hii ni kitu yenye ina happen tukiwa ndani. Ukiangalia imekuwa as in 15 years hatujakuwa tumequalify, tume qualify saa hii na nashukuru sana hii journey ya national team as in ukiangalia kwanza journey ya national team ukiwa maanda as in hizi ni vitu as in ukianza huko unaangalia. So ni vitu as in zina happen, yani ni kama dream come true na hope as in hii ni chance poa sana kwetu na naweza sema hakuna pressure yote. Since as in ndio kweli tumekaa nje sana ya Afcon, sasa tumeweza kuingia, so hakuna pressure yote as in hii team ni mpya, coach ni wageni, ukiangalia hizo preparation na qualify imekuwa better as in tumekuwa tukishinda na timu kubwa kama Ghana. So nadhani football ya siku hizi imechange. Ni sisi as in kama team tushikane pamoja, teamwork, hiyo bidii, tuende tu Afcon as in sisi nadhani ya kila mtu anaangalia vile tuta qualify kwa group na hope as in hiyo support tukipata na kila player akijiamini, hakuna kitu yenye haiwezekani. Na hope as in tuta surprise watu wengi sana juu since maybe watu wanaangalia maybe hatuwezi enda far, but mi kwangu najua as in tukishikana kama team na tuko pamoja, najua as in mambo za kuwa better. Yeah, naweza sema kweli ukiangalia kucheza nje kuna like okay, kucheza home na nje obvious hizo ni vitu mbili tofauti. Hapa home utapata kuna ile home advantage as in kuna hao mafan wanapatia hiyo morale, wako na nyinyi hadi dakika ya mwisho. Away kuna hiyo mnapata pia huko as in kuna hiyo home advantage ya timu ya away as in mna feel kuna time yenye mna feel mko down as in yani mnapata mngekuwa na hiyo support ya home as in mnaweza as in vitu mnaweza zi turn around. But sasa nadhani ya kuna hiyo experience tumegain as in kuna vitu tunaweza handle mambo ya home and away. As in kitu ya maana ni tujue as in ile kitu tunataka na hope as in wale watu wenye tuko nao hapa sasa hii ni watu mature enough, tuna watu bado wa young na ni watu as in wako ready ku learn na ni watu bado as in wa young but kuna hiyo maturity wako nayo as in ukiongelea mambo ya ball. So nadhani ya hiyo haiwezi kuwa issue yote, but na hope as in kila mtu atajitahidi yake. Nafikiria as in kando na ball as in Kuna venye mchezaji as in, kuna ile life ya nje na as in, kuna off the pitch, kuna venye mtu wako. Mi kwangu as in nafikiria kachini ule msee mwenye yani kila time like as in anataka kuwa anafurahia na si kufurahia alone, as in anataka kuweka as in kuleta watu karibu naye, like as in make jokes, as in kuna hiyo kufurahia. Yani yule mtu mwenye as in ako free na watu, yani anataka kuona as in yani kuna hiyo mood as in yani unajua hii ni camp, so hapo ukikaa hapo uanze kufikiria mambo ya home kwa hapa karibu mwezi. So unaona as in sasa kuna hizo, kuna wale watu huwezi kosa utapata kwa team, kuna wale watu wapenda kudance. Yani mimi ni yule mtu mwenye kudance niko ndani, yani nataka yani nijipate kila kitu niko ndani. Juu wenyewe hii life ya sahii as in huwezi jua mambo ya kesho. Sasa sisi football, okay, niko na familia. So mujaribu time mob sana napatia familia yangu time. Utapata maybe unapata mtoi maybe kukuona sahii unapata wa club mna travel sana. Sahii maybe ligi imeisha tena mko mambo ya national team. So unapata kuna hiyo time yenye mtoi as in anakumiss sana. So time yenye niko free mujaribu as in nachukua familia. Sana sana mtoi na have as kuspend time na yeye, nampeleka either swimo ama tutatembea na yeye. As in ndio wenyewe pia yeye juu kuna zile maswali napata nakuuliza time ingine as in unashindwa vile utamjibu, but since hii ni job. So kuna hiyo life ya nje na nadhani ya mujaribu as in na kubalance zote mbili. Mi na sana sana napenda mchele. Mchele ikiwa na stew either beef, chicken, dengu, but as in kwa meal yangu yote as in lazima avocado ikue. Napenda avocado sana. Okay, mi kama vile tumesema hii ni dream come true. Ukiangalia hii ni tournament kubwa. Na ukiangalia hadi wachezaji wengi wenye wamemake kwa Europe as in wengi wametoka na tourna kama hizi. So mi kwangu na expect as in kitu ya kwanza ni as in kuna zile goals tumeset kama team. Kitu ya kwanza zina ni to achieve hizo goals za team. After as in mi kama player kibinafsi ukiangalia sahii niko as in niko free agent, so bado ni time yangu poa na feel as in ya kujimarket, as in ni time as in yani hii ni time yangu ya kujimarket niweze kupata challenge nyingine, team nyingine ya kwenda nje. Na nahope as in hiyo kitu nita achieve as long as kama team tutaweza kuget a result positive, as in itakuwa better bado as in kwa wachezaji kuonekana. Yeah, offer ziko mingi. Nikiongelea hiyo ya Simba, hiyo ni offer yenye iko. As in hao watu wamekuanga wakinitaka sana kuanzia last season, but ikakuwa siwezi since nilikuwa na contract. So nadhani ya maybe sahii wanaona hii ndio right time sisi na contract. Ni watu wamekuwa hadi wanataka come home, wataka niende ni sign. But mi naweza kuongea nao nikamwambia ingekuwa poa kama angeweza kunipe time kwa sahii ni concentrate na Afcon. Juu siwezi taka kurush kwa vitu na huwezi jua nini Mungu amekuplania hapo mbele. So sahii focus yangu iko kwa hii Afcon, after Afcon, after hapo sasa ndio mimi mwenyewe nita decide as in ile move nitamake kulingana na zile offer nitapata. Mi kwangu kwanza na believe kuangalia mambo ya qualifier na hizo game zetu na believe as in hadi kama kuna hiyo team as in wasemekana ilitolewa tuka kuget hiyo chance, na believe team ya Kenya sahii kiboli imeimprove na believe as in tuna deserve kwa hii Afcon. Juu si tuliplay part yetu, hiyo ingine ilikuwa mambo na either CAF ama FIFA, si tuliplay part yetu. So mi kwa mafan ni kuambia tukue nyuma as in mafan, mi naomba sana mafan wa mtaa wa Kenya tukue nyuma ya timu yetu. As in nini kitu yenye imetake 15 years ndio tu qualify. So tusiangalie hizi issue ndogo nini, as in kawe ni Mkenya ule Mkenya imara kuwa nyuma ya team, as in tuache issue za oh player nini a. Na believe si kama player najua pia mimi hata ndio niko hapa kama nimesema nashukuru Mungu sana. Najua mtaa kuna maplayer wengi sana wenye wangetamani hii chance. So pia mimi nikiingia kwa ile uwanja naangalia na represent yani wale maplayer nimeacha mtaa ni wengi sana. Yani na represent yani wale wachezaji wenye hiyo namba yangu ni wengi sana. So mimi nikiingia pale as in na believe pia mimi napigania timu yetu ya taifa na bado napigania Kenya mzima na bado wale maplayer tumeacha mtaa. So ni tushikane si wote na nadhani tukiwa pamoja zina hiyo unity ikiwa kuanzia mafan na sisi maplayer zinafikiria tutaenda mbali. Kweli ukiangalia group yetu ninasema hakuna timu ya kudharau hapo. Na tunaweza angalia Senegal ndio ni timu kubwa, tunaweza kuwa tunaangalia Algeria ni timu kubwa. Tanzania pia tunaweza angalia maybe juu ni neighbor wetu, angalia timu hizo ni point obvious. But mi na believe football sasa imechange. Na sisi wenyewe nadhani ya coach as in na sisi as in yeye mwenyewe as in kuna zile goal ameset as in kwa group, zile point tunahitaji. But mi na believe as in ingekuwa poa kama hizi team kama Senegal, Algeria Kama tunaweza make kuchukua point hapo hadi kama ni maximum point. Yaani hizi timu zenye watu wanaangalia tuwezi chukua. As in hiyo ndio itakuwa kazi easier sana kwa hiyo group na believe tukishachukua hizo point, as in itakuwa easy kwetu, tusiangalie ati Tanzania ati ni timu ndogo. Nafikiria team ndio imekwenda AFCON, as in team as ina uwezo na team already sasa imejiprepare. So na believe sisi tukae chini tupige hesabu yetu, as in tuchukue game kila game. Sasa game ya kwanza ni Algeria, ndio tunaangalia kaa game kubwa. But nafikiria dakika ya 90 ndio itaamua, si wenyewe tuingie kwa uwanja tukiangalia maximum point, na tushachukua maximum point nadhani ya kazi itakuwa rahisi. Mi naweza ambia mabeshe zangu wa mtaa, najua niko na mafan wengi, familia bado ni mfano wangu, as in wale watu wamekuwa na mimi, kuna as in watu wamekuwa na mimi kwa hii journey kutoka nianze. So mi nawaambia hii ndio time as in ya time yenye nawahitaji sana, mkuwe na sisi, si mimi Kahata peke yangu, as in mkuwe na team yote. Na believe as in yani tukiwa na maombi poa kutoka home, as in pia si tuko hapa, najua pia si as in tutaweza, yani tutaweza vile tunaweza kwa uwanja tuweze ku give out the best, ndio pia kule mtaa watu as in wakuwe na hiyo reason yani ya kushangilia team na wakuwe as in yani wakuwe na hiyo pride kusema enyewe wanafurahia na timu ya national team saa hii kulingana na mambo na performance, na hope kila kitu itakuwa best. Mi kwangu as in naweza sema kama nilisema before, sisi as in hapa kila player nadhani kila player ameset mind yake. Pia mimi kama Kahata kivyangu najua mimi believe yangu ni ati tuta go through group stage, na hiyo itaanza na game ya kwanza vile tutaichukua, na najua dakika ya mwisho nitarudi hapa kwa interview na nitasema hii ni kitu nilisema na imehappen. Kuongelea timu inaweza shinda AFCON, naweza sema ningefurahia sana kushinda AFCON na timu yetu ya Kenya, ningefurahia sana. Kweli kuna timu nafikiria Egypt hao ndio ma defending champion kama sikosei. As in nadhani wana hiyo home advantage since AFCON iko home kwao. Najua wana wachezaji wakubwa sana. Ukiangalia bado maybe hao ni watu bado wanataka ku retain, but najua kuna timu zingine mingi. Kama nimesema ni wish yangu sana, ingekuwa wish yangu sana zina kushinda AFCON, but hiyo naachia Mungu, Mungu ndiye anajua mwenye atashinda, but najua journey itaanza na hiyo step moja game ya kwanza, so hatujui venye itaishia.